Kwa hiyo tunasema ya kwamba nukta ya kwanza tunasema mtu anapolala kisha akaota katika ndoto yake kuwa anamwagilizia bustani yake, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utamuingilia mkeo. Ukiota unamwagilizia bustani yako, maana yake utamuingilia mkeo. Lakini pia nukta ya pili tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa bustani yake imenyauka, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba mkeo atajivua ndoa yake kwako. Ama nukta ya tatu tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa bustani yake inamwagilizwa maji na mtu mwinginewe, basi njozi hiyo inamaanisha haya yafuatayo kwamba mkeo atachukuliwa na mwanamume mwingine. Ama nukta ya nne ya njozi.